Movie inaanza na kijana mdogo mwenye pesa nyingi sana alikuwa anaitwa Kim Min Kyu. Na huyu jamaa alikuwa anaumwa ugonjwa wa ajabu sana ambao akiguswa na mtu yeyote ngozi yake inaanza kubadilika haraka sana na anaishiwa hewa, anaanza kushindwa kupumua vizuri na baadaye anaweza hata akazimia au akafa kabisa. Min Kyu alikuwa anatamani sana kuwa na girlfriend, lakini alikuwa hawezi kabisa kuwa na mwanamke kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo. Kwa miaka 15 jamaa amekuwa akiishi mwenyewe peke yake kwenye jumba lake moja la kifahari, na daktari wake Dr. O ni mtu pekee ambaye amekuwa akihangaika sana kutafuta namna gani anaweza kumtibu Min Kyu. Baada ya kuhangaika kwa muda mrefu sana, dokta akiendelea kutafuta namna gani anaweza kumtibu mgonjwa wake, akawa amefikia hatua ameshindwa. Akamwambia, kijana wangu, inabidi ukubaliane na hali hii, na akampa saa ambayo imetengenezwa kitaalamu sana, ambayo inamsaidia kumwambia kwamba hali ya afya yake, ambapo blue ni hali ya kawaida, ikiwa njano manake hali ndogo imeanza kutokea, na orange ni kwamba jamaa anapoteza hewa, na ikiwa nyekundu manake anakufa ndani ya dakika moja. Lakini siku moja kuna injinia mmoja taalamu sana, jamaa injinia wa maroboti, akamtafuta Min Kyu na kumwambia kwamba wametengeneza roboti mmoja mwenye akili kubwa sana ambaye ana uwezo wa kumsaidia kwenye kazi zake za nyumbani kwake, na kwa sababu huyu roboti sio binadamu, hata akigusana naye itakuwa hamna shida, hawezi kumletea matatizo yoyote ya kiafya. Na gharama za huyu roboti ilikuwa ni yuan bilioni 1. Lakini Min Kyu akaona ngoja niende nikaangalie kuna nini. Akaenda moja kwa moja mpaka kuonana na huyo profesa bwana. Alipofika pale akakutana na mwanamke mzuri sana amekuja kumpokea na msalimia. Jamaa akamnyoshea fimbo kwamba usinisogelee, lakini kumbe yule mwanamke mzuri alikuwa ni roboti anayefanana kabisa na binadamu. Na huyo akamwambia mimi naitwa AG3, na AG3 alikuwa ni roboti ambaye ana mfananio wa binadamu kabisa aliyetengenezwa na huyo profesa. Na jamaa akajaribu kumgusa, na alipomgusa akaona hakuna chochote kilichotokea, akawa amefurahi sana na akamwambia dokta kwamba ninataka kumnunua huyu, lakini akasema kabla sijanunua na wala sijaweka investment kwenye kiwanda chako, naomba nimjaribishe kwanza huyu robot, kesho aje nyumbani kwangu nione ufanisi wake wa kazi. Lakini siku hiyo sasa kuna tatizo likatokea. Mfanyakazi mmoja wa kile kiwanda bwana akamwaga soda ikamwagikia yule roboti bwana, ambapo roboti akapata short ya umeme. Vitu vingi vikaunguaungua sana mle ndani. Watu wote walichanganyikiwa na kuweza kumrekebisha tena ingechukua siku kadhaa au wiki kadhaa. Na kesho Min Kyu alikuwa anamtaka huyu roboti aende nyumbani kwake, na profesa alichanganyikiwa sana kwa sababu alikuwa hataki kabisa kupoteza deal ya Min Kyu, kwa sababu Min Kyu alikuwa ni tajiri sana. Sasa profesa akaamua kufikiria namna gani anatakiwa kufanya, na muda huo sasa profesa akawa amemkumbuka ex girlfriend wake Jiha, na kwa sababu profesa alitengeneza lile roboti kwa kutumia sura ya ex girlfriend wake, akaamua kuwasiliana naye sasa. Na walivyokutana kulikuwa kuna mawasiliano ya ajabu sana kati yao, kwa sababu walikuwa wameshaachana nini, unajua kuna tension kubwa sana kati yao. Na Jia alikuwa kwenye wakati mgumu sana kimaisha, yani alikuwa hana pesa kabisa. Na profesa akamwambia, nitakupa pesa nyingi sana, milioni 10, ili uweze kuact kama roboti na ukafanye kazi nyumbani kwa huyu jamaa, ili tusipoteze kabisa ili deal, na wewe utajiita AG3 kwa siku moja tu. Jia hakutaka kabisa kufanya ile kazi, lakini kwa sababu alikuwa na shida ya ukata akasema da, tafanyaje sasa? Ngoja nifanye tu bwana. Na akaenda moja kwa moja mpaka maabara ya profesa, akavalishwa vitu yani manguo kama robot, na akawekewa vitu vya kusikilizia masikioni ili waweze kuwasiliana naye na kumwambia nini cha kufanya. Akamvalisha wigi, wakamwekea lenzi kwenye macho yake, na lile vazi alilovaa na zile lenzi zilikuwa ni kama kamera yani. So kila kitu timu ya profesa ilikuwa inaweza kumonitor huku maabara kwao. Asubuhi ilipofika wakampeleka sasa bana. Na Min Kyu alivyofungua lile box, yule demu mle ndani alishtuka sana, kwa sababu kumbe siku iliyopita alionana na Min Kyu sehemu, na ile siku alionana Jiha alikuwa anafanya kazi ya kudeliver vitu, yani kupeleka huku na kule. Sasa kuna kitu alikuwa amemletea bwana Min Kyu, lakini kwa sababu Min Kyu alikuwa hataki kugusana na yeye, Jiha akajua jamaa anataka kukimbia bila kulipa, akaanza kuzozana pale, wanaanza kukimbizana huku na kule. Na hapo sasa Min Kyu akampigia simu profesa, akamwambia vipi, mbona sielewi mambo yanavyotokea? Lakini profesa akamwambia kwamba Jiha sio Jiha, roboti ana mode mbili. Akasema roboti ana option mbili, yani ya kwanza ni operational na nyingine ni friend mode. Na akamwambia kwamba kwenye friend mode huyu roboti ana act kabisa kama binadamu, lakini kwenye operational mode ana act kama roboti na unamwagiza kila kitu afanye vile unavyotaka wewe. Na sasa hivi yupo kwenye friend mode, na unaweza ukambadilisha kumpeleka kwenye Operational mode, na akamwambia kwamba unaweza ukamrudisha kawaida kwa kuminya button. Na Minkyu sasa kwa sababu alikuwa yuko excited sana yani, akaenda akaminya button na Jia naye akajifanya kwamba amerudi kawaida bwana. Lakini nani, Minkyu akaamua kumtesti testi huyu jamaa, mara akazima umeme bwana na kuangalia akizima umeme itakuwaje. Na baadaye Minkyu akaweka boksi pale ambalo ameliweka kufuli la ajabu. Ili uweze kufungua hilo kufuli lazima upige kwanza hesabu moja ndo ulifungue. Lakini kwa sababu huyu mwanamke alikuwa hajui hesabu yoyote bwana, akaamua aende akalichapa ngumi bwana, kitu kilichomfanya Minkyu ashangae sana. Minkyu pia akampa yai, akamwambia unatakiwa umenye hilo yai kwa sekunde 5. Lakini kumbe Jiha alikuwa ashawahi kufanya kazi kwenye restaurant bwana, akalimenya yai lile chap. Minkyu alishangaa sana, akamwambia kwamba wewe ni creative na uko very smart. Lakini Jia sasa maisha yake yote bwana, kumbe hajawahi kuambiwa na mtu yoyote kwamba wewe ni smart. Alifurahi sana baada ya kusikia yale maneno. Huku akiendelea kufuatilia, lakini Jia na Minkyu walikuwa wanaongea. Ghafla bwana, Minkyu macho yake akaenda kifuani kwa Jia bwana. Akasema mbona leo mzigo mkubwa sana huu kuliko ulivyokuwa jana. Bwana we. Minkyu si akaenda akagusa kifua cha bibie bwana. Lakini bibie ikabidi atulie tu bwana. Na Minkyu akachukua simu na kumpigia profesa kumwambia, oya, kwa nini umetumia betri za bei rahisi kiasi hiki? Kumbe pale kifuani ilitakiwa pawe na betri bwana. Sasa Minkyu alijua zile ni betri, lakini alivyominya sinajua tena akaona vitu vingine. Ikabidi aulize kwa nini mmeamua kutumia betri za bei rahisi. Lakini profesa akamwambia kwamba tume-upgrade hizo betri, hizo betri ni za kisasa sana. Na akamwambia bwana, tafadhali usimguse tena kifua chake, unaweza ukaharibu hizo betri. Sasa kuna muda Minkyu alikuwa anaenda kunywa dawa zake, lakini alivyokunywa dawa zake bwana akaanguka hivi. Jia kwa haraka akaenda na kuanza kumpetipeti pale pole pole, lakini Minkyu alishangaa kwamba huyu roboti nakuaje, mbona amekuja kunisaidia bila kumpa maelekezo kwamba oya fanya hiki. Jia akamjibu haraka kwamba sihitaji kupewa maelekezo pale ninapoona kuna hatari na ninapotakiwa kumsaidia mtu. Na hapo hapo Jia akamshika jamaa mkono wake. Jia alikuwa hajui chochote kinachoendelea, lakini Minkyu alishangaa ghafla baada ya kuona ameguswa na hakuna kilichotokea kwenye mwili wake. Basi ilipofika jioni, Jia akawa amerudi kule maabara kwa profesa bwana. Profesa alifurahi sana na profesa alimind kwamba ilibaki kidogo yani utuharibie hii kazi, yani ungekuwa exposed. Lakini Jia akamwambia nimefanya kazi yangu vizuri, hakuna mtu ashaye kuniambia mimi asante kwa lolote. Akaondoka kwa hasira. Lakini muda huo profesa akapata habari mbaya zaidi, kwa sababu kifaa walichokiagiza baada ya kwenda kwao kimepelekwa Amerika. Rafiki alichanganyikiwa kweli, akasema tunafanyaje sasa? Na muda huo sasa Minkyu naye akampigia simu akamwambia nimempenda sana Agis 3 na ninataka nimjaribu kwa mwezi mzima sasa, na ninataka kumjua zaidi huyu robot na muweke awe full functional kwa kila kitu aweze kufanya kuanzia sasa. Profesa ikabidi ampigie Jia tena na kumuomba, akamwambia I say sitaweza kurekebisha hii roboti kwa muda huu, ninaomba nikupe wiki zingine kadhaa mpaka kifaa kitakapofika. Na jamaa akasema na kuongeza hela mara tatu. Profesa akasema kuanzia sasa kila siku utafanya kazi mchana na ikifika jioni utarudishwa maabara huku kwa ajili ya kuja kuchaji. Sasa siku inayofuata sasa Jia akiwa kazini bwana, tumbo la kuendesha likawa limembana bwana. Roboti amebanwa na tumbo. Akati anahangaika hangaika pale akajamba kwa bahati mbaya bwana. Sasa jamaa akashtuka. Minkyu akauliza, hiyo sauti imetoka wapi? Jia akajibu kwamba master umejamba master. Bwana we, na harufu ikatanda nyumba nzima. Na Minkyu kwa sababu ile hali akasema, ai ngoja nikabadilishe nguo sasa, maana hii harufu si mchezo. Oya, kwa muda huo Jia ikabidi akimbie chap kwenda chooni kwenda kumwaga vitu rafiki yangu. Na muda huo sasa Minkyu akawa amerudi, lakini alistaajabu hamuoni roboti wake. Na muda huo sasa akamfuma akipulizia perfume ya gharama kubwa sana chooni rafiki, kama ya fresh. Minkyu akamuuliza unafanya nini huku? Jia akasema kwamba ninasafisha choo chako kinanuka. Akasema lakini robot hatakiwi kugusa maji. Akamwambia mimi ni toleo jipya, ninaweza hata nikakuoshea vyombo vyako ukitaka. Sasa Minkyu akashangaa kuona ili roboti linatoka jasho rafiki yangu. Baada ya ile kazi ya kumwaga mzigo, roboti linatoka jasho, akataka kwenda kumgusa bwana, lakini kwa bahati mbaya akakanyaga sabuni na kuanguka. Jia akataka kumuokoa, lakini alikuwa hana uwezo wa kumuokoa bwana, akadaka perfume peke yake na kumwangukia jamaa. Lakini Jia akiwa anaendelea kufanya usafi mle ndani, ghafla kwa bahati mbaya Minkyu alikuwa amepanga kadi kwa miaka 15, kila siku alikuwa anapanga kadi moja moja kwa miaka 15. Jia akawa ameziangusha bwana. Minkyu baada ya kuona ile kitu alipiga kelele na kulia kwa sauti kubwa sana, lakini Jia ikabidi ajifanyishe pale na kusema beti yangu imebakia 5%, naomba kuchaji. Akajizima pale kwa uongo uongo. Minkyu akaonana na profesa na kumwambia huyu roboti bwana anafanya makosa sana, lakini profesa akamwambia tafadhali naomba mpe muda kidogo, anaendelea kukusoma wewe Na kujua nyumba yako ikoje. Siku iliyofuata asubuhi, kuna mgeni akawa amefika nyumbani pake pale, lakini alikuwa kumbe ni girlfriend wake wa zamani bwana, na wakaanza kuongea pale. Anapoongea yule mwanamke akamgusa jamaa, na walivyogusana sasa, jamaa akaanza kuvimba ngozi bwana, akakimbilia ndani haraka bila kumwambia yule mwanamke ni nini kinamtokea. Akaenda moja kwa moja mpaka chumbani kwake na kufuata sindano ili ajichome, ajidunge. Akajidunga sindano, akujidunga. Lakini akati anapeleka mkono kuchukua sindano bwana, akashindwa kabisa. Mungu si Athumani rafiki yangu. Jia akawa ametokea akamsaidia. Na hapo sasa Min Kyu ndo akaanza kukumbuka familia yake zamani, wakati yeye mdogo bwana. Akawa anakumbuka baba yake alivyokuwa anamfundisha namna gani ya kupanga zile karata, wakiwa na mama yake wanacheza wanafurahi yani. Na kumbukumbu nyingine ikawa anakumbuka birthday yake, watu wengi wakiwepo wanashangilia wanafurahia pamoja na yeye. Na anakumbuka siku nyingine wakiwa kwenye gari yeye na baba yake baada ya birthday party. Sasa kwa bahati mbaya puto lile likaenda likamziba baba yake bwana, na kitu kilichofuata anaamka akiwa hospitalini. Na kwa bahati mbaya ni kwamba kwenye ile ajali iliyokuwa imetokea sasa, baba yake na mama yake walikuwa wamefariki, akawa amebaki peke yake. Na kuanzia siku hiyo jamaa alikuwa hapendi kabisa maputo, hataki hata kuyaona. Na baada ya mazishi ya wazazi wake akakumbuka kwamba kuna ndugu yao ambaye alikuwa anataka kuanza kuishi na dogo. Na huyo ndugu yao sasa kumbe alikuwa hana lolote, alikuwa anataka tu utajiri wa wazazi wa Min Kyu. Lakini wakati mwingine kuna dogo mmoja naye akawa amemletea makaratasi ya kusign kwa sababu wazazi wake walikuwa wanataka kumuadopt, yani ndugu yake yule yule, ili awe mtoto wao. Na alipopewa yale makaratasi ya kusign, dogo akaanza kusign. Alipomaliza kusign, yule rafiki yake akamshika mkono. Lakini sasa Min Kyu akagundua kwamba yule hakuwa binadamu bwana. Na kwa muda huo sasa akashangaa na kuona kuna kidoti mkononi pale alipoguswa na yule jamaa na lile kono lake la ajabu. Na yule dogo alivyochukua yale makaratasi akapeleka kwa baba yake na kumwambia kwamba kazi yangu nimemaliza ulionituma. Lakini mshua alipofika kwenye peji ya mwisho, dogo alikuwa hajasign karatasi ya muhimu ambayo ilikuwa mwisho bwana. Kumbe alipitisha pitisha tu uongo uongo hajasign. Na hapo mshua ndo akajua kwamba huyu dogo hataki kabisa tumguse na anataka awe peke yake. Na Min Kyu akiwa mdogo kabisa akawa amerudi nyumbani kwao kwenye mansion lao, yani jumba la kitajiri peke yake. Na dogo aliona kwamba yani kila binadamu duniani hafai kwa sababu kila mtu alikuwa anataka mali zake, na akasema kuanzia leo nitakaa mwenyewe tu. Na kile kidoti alichokuwa amekipata mkononi bwana kikawa kimemtengenezea allergy kubwa sana, kwa sababu cha kwanza alikuwa hapendi binadamu, na ile baada ya kuguswa na yule jamaa ikawa imemtengenezea hiyo allergy. Sasa ikawa ni yeye na binadamu ni mbwa na paka, na kulikuwa hakuna binadamu mwingine yote anayejua allergy yake, lakini ni yule dokta wake tu. Alivyoamka sasa anamwambia Jia, asante kwa kunisaidia, lakini nilikuwa nimeota kwamba watu walikuwa wananichoma visu. Na muda huo akaangalia saa yake na kuona yuko sawa kabisa. Kwa furaha akamshika vimashavu vya Jia na kuanza kumtikisa tikisa kama mtoto vile. Wakawa wamekaa pale kwa muda mrefu sana, wameanza kuzoeana sasa. Siku moja Min Kyu akamwomba Jia amsindikize kwenye date, lakini date ile ya kwenda vizuri, na yule mwanamke anavyoondoka akamwambia naomba nikushike mkono. Jamaa hakutaka kabisa mtu mwingine ajue hali yake, akabidi amshike mkono yule mwanamke. Muda huo huo bwana, allergy yake kaanza kurudi, akaanza kuvimba vimba, akatoa sindano kwa sababu alikuwa amejiandaa nayo pale. Ile anataka kujichoma, akafikiria kwamba aisee, nitajichoma sindano hizi mpaka lini? Akasema sasa mimi naachana nayo. Na muda huo sasa saa yake kaanza kubip rangi nyekundu kwamba wewe unakufa muda wowote kuanzia sasa. Lakini muda huo Jia akatokea bwana na mwamvuli kwa sababu mvua ilianza kunyesha. Akamkomfort pale na kumwambia usiwaze, utakuwa sawa. Lakini kwa bahati nzuri jamaa ile hali ya kuvimba vimba mwili ikaanza kujisafisha na kwenda kuwa hali ya kawaida. Alishangaa sana kilichotokea. Lakini muda huo sasa wakaamua kuondoka. Wanavyoondoka, walipofika kwenye kona, jamaa akagongana na mtu rafiki yangu. Yule bwana aliyegongana naye bwana akamchukua Min Kyu mikononi mwake na akamgusa kabisa. Lakini Min Kyu alishangaa hakuna kilichotokea tena. Akamwambia Jia, hebu twende kwenye grupu la watu, sehemu za watu wengi bwana, maana sielewi kinachoendelea. Na alivyoenda kule bwana, akataka kugusa kitu, ghafla akaguswa na mtu mwingine mkononi kwake. Ile anaangalia saa yake anaona iko sawa bwana. Alishangaa, aliendelea kupagawa yani, kwa sababu alikuwa hajui nini kinachoendelea. Wakaenda kuangalia mpira bwana. Baada ya goli kuingia huko, mara akashikana mkono na mtu mwingine rafiki yangu. Jamaa chapa akaangalia saa yake akaona kila kitu kiko poa. Oya, Min Kyu akaanza kulia kwa furaha. Alilia na kushangilia sana kwamba aisee, nimeshapona. Mungu asante, nimepona. Akachukua simu yake na kumpigia dokta wake na kumwambia dokta, aisee, nimepona, sielewi nini kimetokea. Lakini kuna muda Min Kyu pamoja na Jia wakawa wamepotezana. Akagusana na mtu, na alipogusana na mtu hali yake ikaanza kubadilika bwana. Na alivyoonana tu na Jia ile hali ikaanza kupotea tena. Min Kyu akaanza kumwangalia yule mwanamke huku machozi yakimtoka. Na hapo Min Kyu akampigia simu dokta wake na kumwambia, bwana, kuna mtu niko naye karibu, nikiwa naye karibu huyu mtu sipati affection, sipati allergy yoyote, lakini akiondoka tu nikiguswa na mtu Ile hali naanza kuisikia. Na muda huo sasa Minkyu akamwambia dokta wake kwamba sio mtu, ni roboti. Akaenda moja kwa moja na akamkumbatia sana. Jamaa akamwambia kwamba Jia, asante sana Jia, kila kitu kinachotokea ni kwa sababu yako wewe. Na akamwahidi kwamba nitakununulia betri ambayo inakaa muda mrefu sana ili ukae na mimi nyumbani kwangu tu. Na akamwambia kwamba naomba ukae na mimi mpaka nitakapokufa, wewe ndiye kitu cha muhimu sana kwenye maisha yangu nilichokuwa nacho sasa. Watu wakaanza kuwashangilia bwana, wakajua wapenzi, wakamwambia mchumu mchumu. Jamaa ikabidi amchumu kichwani. Alipokuwa nyumbani kwake akampigia dokta, akamwambia dokta, yani nimekaa na watu wengi, nimegusana na kila mtu, lakini nikiwa karibu naye huyu roboti sipati chochote kinachonitokea. Dokta naye alishangaa sana kwa sababu amejaribu sana kutafuta dawa ya namna yoyote ambayo hajawahi kuipata. Na hapo sasa dokta akamwambia Minkyu kwamba andika chini kila kitu kilichotokea tangu uonane na huyo robot. Andika details zote ili tutafute dawa ya mwisho kabisa ya moja kwa moja ambayo tunaweza tukaitumia ukawa unavaa tu, hutohitaji roboti tena. Na kuanzia hapo sasa Jia akawa ni yeye pamoja na Minkyu kila sehemu anakoenda, kwa sababu Minkyu alijua anaweza akakutana na watu wowote, akakushikana mikono na watu wowote, akagusana, sharti Jia awe karibu yake tu. Na muda huo sasa AG3 ile robot ilikuwa ishaanza kufanya kazi, na profesa akawa ameanza kuipa mazoezi taratibu taratibu mpaka itakapokaa sawa, ili yule mwanamke arudi, yule roboti aende sasa. Lakini ile habari ilimfanya Jia ajisikie huzuni sana, kwa sababu alikuwa ameshaanza na yeye kunogewa na ile hali ya kufanya kazi na bwana Minkyu. Siku moja alikuwa ameenda restaurant bwana, ambako Minkyu alikuwa na kikao na watu bwana. Akamfukuza Jia kwamba akae kwenye meza yake peke yake, alafu yeye akae na wale watu waongee kikao chao bwana. Kitu kilichomfanya Jia akasirike sana. Hata Minkyu alivyorudi na kumpa mkono, Jia akakataa kumrudishia mkono wake. Siku moja alitoka mwenyewe na kwenda kituo cha mafuta bwana. Alipofika hapo, jamaa akafungua buti na kumwambia muuza mafuta, chukua kadi huko nyuma. Na jamaa alivyochukua kadi na kulipa mafuta, ile amemrudishia kadi, kwa bahati mbaya akawa amegusana. Lakini Minkyu mawazo yake alikuwa mbali sana kiasi kwamba hakushtukia hata kama wamegusana. Lakini alivyoondoka pale, akafika mbali, akakumbuka kwamba aligusana na jamaa. Kuangalia saa yake anaona yuko kawaida. Na muda huo alikuwa peke yake bila Jia. Bwana we, akaandaa kikao na dokta wake na kwenda kumshukuru sana dokta wake bwana. Na dokta akamuuliza, ni nini kimekutokea mwanangu? Jamaa akasema, yani dokta, kwa kweli sasa hivi nimejua nini maana ya kupenda. Lakini dokta akawa amegundua kwamba kumbe jamaa moyo wake ukitulia na akiwa na upendo ndani ya moyo wake bila stress anakuwa yuko sawa. Sasa dokta akajua ni yule mwanamke ambaye jamaa amekuwa akitaka kuonana naye kila mara. Na akamwambia sasa kumbe muda umefika wa kumwachia AG3, yani roboti. Na akamwambia kwamba umekuwa attached na huyu roboti ni kwa sababu ulikuwa huna marafiki miaka yote hiyo. Sasa baada ya kumpata huyu na akawa rafiki yako mzuri, ukawa una share emotion na yeye, ndio maana umeanza kupona. Na akasema sasa utapata furaha zaidi ukiwa na binadamu karibu yako, sio roboti tena, na hali yako itakuwa ni nzuri sana. Lakini Minkyu sasa akamwambia dokta kwamba niko attached sana na AG3 dokta. Na dokta akamwambia natakiwa utafute mtu ambaye utampenda na atakupenda kweli, itakusaidia hutoamini. Jioni ile Minkyu akawa ameenda kuonana na profesa tena. Akamwambia profesa, ninampenda sana robot. Akamwambia huyu ndiye rafiki ambaye nimekuwa naye ndani ya miaka 15, sijawahi kuwa na rafiki yoyote zaidi ya huyu. Na huyu roboti amenisaidia mimi kupona. Lakini Profesa Wong akamwambia kwamba oya, ukumbuka unaongelea kuhusu roboti, sio binadamu yule. Na huyo yuko programmed. Minkyu akamwambia profesa, kwa kweli sielewi nini kinaendelea, naomba utafute njia unisaidie. Siku iliyofuata sasa profesa akaenda nyumbani kwa Minkyu na kumwambia kwamba jambo la msingi la kufanya sasa hivi ni kumreset huyu roboti ili asahau kila kitu kichwani mwake na akusahau wewe. Hapo itakusaidia na wewe kumuondoa kichwani mwake. Lakini ile jioni sasa Jia naye akawa amepata habari za kwamba anatakiwa awe resetted na aachane kabisa na Minkyu. Na siku hiyo ilikuwa ni siku yake ya mwisho bwana kwenda nyumbani kwa Minkyu. Akavaa nguo zake za kiroboti na kwenda. Basi baada ya matembezi kidogo akawa amerudi ndani, ambapo bwana Minkyu akaanza kulipa roboti lake speech sasa, kumwambia kwa miaka 15 ambayo nimekuwa mpaka leo hii sijawahi kuwa na rafiki kama ambavyo nimekuwa na wewe. Maisha yangu yajitegemea yalikuwa ni maisha ya mimi peke yangu, lakini baada ya kukupata wewe nimeona umuhimu wa kuwa na mtu, umuhimu wa kumpenda mtu, na ungekuwa binadamu ningekupenda na ungekuwa wangu milele. Kwa maneno yale sasa Jia naye machozi yakaanza kumtoka, huzuni ikatanda yani kubwa. Na muda huo sasa Minkyu akamwambia roboti kwamba kaa kwenye standby mode na nitakwenda kukureset. Lakini Jia akamwambia kwamba ukinireset memory yangu itafuta kila kitu. Jamaa kabla hajamreset bwana akavua cheni aliyokuwa amepewa na mama yake na kwenda kumvalisha Jia bwana, na akapitisha kidole moja kwa moja mpaka shingoni na kumzima. Akati anazima akamwambia nakupenda sana. Na muda huo sasa Jia akasema Min Q files are deleted, yani mafaili ya Min Q yamefutwa. Bwana, udemu alilia sana kiasi kwamba mpaka siku inayofuata ikabidi aende alazwe kwa sababu alikuwa amelia mno, machozi yametoka mengi, akaenda kupigwa drip. Sasa siku zikawa zimeenda sana hapo, Jia akawa ameenda kwa bibi yake kuishi na bibi yake, lakini Min Q akawa anaandaa harusi ya kwake yeye na yule mwanamke ambaye amekuwa akionana naye mara kwa mara. Siku moja akiwa kwenye treni bwana, Min Q alishangaa sana kumuona mtu anayemfahamu, na hakuwa mtu mwingine, alikuwa ni Jia rafiki yake. Jia alivyomuona Min Q alishtuka, lakini aliambiwa kwamba siku yoyote akija kuonana na Min Q inatakiwa asishituke wala asimuonyeshe kwamba wanajuana. Na muda huo sasa Jia ikabidi aanze kuact pale kama hajawahi kumuona Min Q maisha yake yote, lakini Min Q alikuwa amechanganyikiwa sana. Na muda huo Min Q akapiga simu kwa profesa na kumwambia, oya, mbona nimeona mtu kama roboti? Lakini profesa akamwambia kwamba nilimtengeneza huyu roboti kwa sababu kuna mtu nilikuwa namjua, na yule roboti alikuwa anafuata tabia za huyo mtu, alikuwa anafuata movement za huyo mtu, yani huyo mtu alivyo ndivyo roboti alivyokuwepo, hadi akili yake ilikuwa ni ya yule mtu. Na muda huo Min Q akamuuliza profesa kwamba je, ninaweza nikaanza kuongea naye? Profesa akamwambia ndio, unaweza kuongea naye, lakini itakuwa bora zaidi usipoongea naye kwa sababu mambo hayatakuwa vizuri. Min Q akaanza kumfuata yule mwanamke rafiki, na akamuomba yule mwanamke kwamba tafadhali naomba kuongea na wewe, lakini yule mwanamke akamwambia niko busy sana sasa hivi. Lakini Min Q bwana akasema nitakusubiri. Yule binti akawa anafanya kazi, na binti akakimbia moja kwa moja mpaka jikoni na kuvua ile cheni na kuificha kwenye sahani. Muda ukawa umeenda mpaka giza linaingia, Min Q hajaondoka hata kidogo. Lakini yule mwanamke sasa akaamua kwenda kuongea na Min Q na akamwambia kwamba miaka ya nyuma hapo nilichukua pesa za profesa ili aweze kutumia sura yangu na akili yangu kwa ajili ya roboti wake. Lakini Min Q alianza kumuuliza maswali mengi sana. Jia akaanza kumfukuza, akamwambia wewe toka hapa, nitakuitia polisi mimi. Lakini Min Q sasa akamuuliza bibi yake na Jia, kwa sababu ule mgao ulikuwa wa bibi yake, kwamba je, kuna chumba hapa naweza nikalala hapa hapa? Bibi akamwambia chumba kipo mwanangu, usijali, utalala hapa hapa. Kwa siku kadhaa pale jamaa akawa analala pale pale bwana, akaanza kuwa ni rafiki sana wa bibi. Siku moja bibi akamwomba Jia aende akanunue vitu sokoni, lakini akati anaenda akamwambia Min Q, na wewe nenda na Jia bwana. Akati Jia anaendesha gari, Min Q alimwangalia sana, kila mmoja kichwani mwake alikuwa anakumbuka enzi zao. Wakawa wameingia kwenye jumba moja hivi, wakati wanachukua vitu bwana, kwa bahati mbaya mtu akafunga mlango kwa nje, wakagonga, hakuna mtu aliyefungua. Kabidi wakae pale usiku kucha walale mle ndani. Lakini walishangaa asubuhi mtu alipokuja kufungua akuta jamaa wamelaliana bwana. Siku moja sasa Min Q alienda kwenye ule mgahawa wa bibi ambapo hakumkuta Jia. Bibi akamwambia atakuwa ameenda mtoni huyu. Jamaa akakimbia moja kwa moja mpaka kwenda kule mtoni. Ghafla Jia akawa anataka kuficha ile mkufu bwana, lakini kumbe Min Q ameshauona. Na hapo sasa Min Q akaanza kukumbuka siku ya mwisho ya yeye na Jia baada ya kumvalisha ule mkufu rafiki yangu. Na hapo ndipo akajua kwamba kumbe kuna mchezo alichezewa rafiki yangu. Na baada ya kugundua kwamba alichezewa akawa amekasirika sana. Baada ya kupata hiyo hasira bwana, oya, ngozi ikaanza kututumuka rafiki yangu. Jamaa akaanguka chini, na ilikuwa imefikia hali mbaya kiasi kwamba hali ya kumfanya afariki pale pale. Tafadhali usisahau kusubscribe.